Mungu asema hivi, sikilizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Mkaende katika njia ile yote nitakayowaamuru, ili mpate kufanikiwa. Tena tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni yeye na kushika maagizo yake na kusikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Maana yeye asema, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Basi angalia sana rafiki, maana kutii ni bora kuliko hata dhabihu. Lakini sasa kama mkikubali na kutii, hakika mtakula mema ya nchi. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo kwa uaminifu sauti ya Bwana Mungu wako. Bali kama mkikataa na kuasi, hakika mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kwa hiyo usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiyaangalie kufanya maagizo yake, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Basi sasa tengenezeni njia zenu na matendo yenu, mkaisikilize sauti ya Bwana Mungu wenu, naye Bwana atayaghairi mabaya yote aliyoyanena juu yenu. Tena iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii yeye. Basi yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye mwenyewe Kristo Yesu alivyoenenda. Nasi twaweza kutii kama tukiangusha mawazo mabaya na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara fikra yote ipate kumtii Kristo Yesu. Kwa maana imetupasa kumtii kwanza Mungu na zaidi yeye kuliko wanadamu. Basi mkiyajua hayo, heri yenu mkiyatenda. Sasa nakusihi rafiki yangu, utii sauti ya Bwana katika hayo yote ninayokuambia, ndivyo itakavyokufaa wewe na nafsi yako, nawe utaishi.
Kuona machafuko